Mama, asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam mwanangu. Salama.
Salama.
Haya, habari za huko?
Habari zako nzuri.
Ha, mbona wenda hivyo na nini? Asema baba, una nini? Mbona tembea hivyo? Haya, hebu niambia mwanangu, nakuona umechoka. Ukija umejiangusha tu hapo, una nini?
Mama, naomba ruhusa niende mjini nikatafute kazi.
Haya mwanangu Sudi, sijakataa mimi kwenda mjini, lakini mjini kuna vishawishi mwanangu Sudi. Usije kwenda huko ukatusahau, huyu ndugu yako ni mdogo.
Ni sawa mama, sitakusahau mama. Najua mjini naenda kutafuta, na hapa nyumbani pia nitarudi kuja kumwangalia mdogo wangu.
Sawa, na mimi nakupa ruhusa mwanangu, nakupa ruhusa duniani na akhera. Niko radhi na wewe, ndo kachume upate utuletee na sisi na mdogo wako.
Ni sawa kaka, ila tuingie kwa maombi ili Mungu akulinde. Nakutakia safari njema kaka.
Sawa.
Haya mwanangu, ende salama.
Haya. Tufanye maombi kwanza kaka, tuombe.
Tia dua baba, basi uende salama na kuruhusu.
Sawa, acha nitie dua. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Haya. Ni sawa mama. Sasa acha nichukue begi langu kule ndani, nipange nguo zangu niende mjini.
Ni sawa kaka.
Ni sawa.
Ni sawa.
Sawa,
Sawa mdogo wangu, usijali.
Usijali kaka, mimi nipo.
Tuko pamoja.
Sawa.
Asante mama.
Usitusahau kaka, usitusahau.
Sawa.
Usitusahau.
Nenda kavae nguo zako. Mungu akujalie safari njema inshallah, utukumbuke na sisi na mdogo wako.
Sawa.
Haya Bakari mwanangu, umesikia hivyo kakako anaenda mjini. Mimi niko na wewe sasa mwanangu hapa Bakari. Wewe ndiye sasa ambaye kuwa niko nawe.
Ni sawa mama, mimi nipo, mimi siwezi kukuacha. Wewe ndo mama yangu, sasa niende kwa nani tena?
Ah, huna mwanangu.
Sijichacha ni wewe tu.
Haya.
Haya. Si nikusindikize tu.
Ah, usijali ndugu yangu.
Ah, ni mama.
Usijali mama. Kwaheri mama.
Karibu mwanangu, ende salama. Lakini mjini huko.
Haya, usijali mama.
Nakutakia safari njema. Haya.
Nenda nenda. Toka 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 toka. Nenda. Nenda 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 nenda. Toka toka. Wewe toka toka toka. Lini sasa?
Naomba chupa.
Toka. Nenda nenda.
Ela. Bro. Brother. Vipi mwanangu? Uko sawa kweli?
Samahani kaka, siko sawa.
Naona umejilaza. Kuna shida gani ndugu yangu?
Nilidhani kuja mjini maisha yatakuwa rahisi, kumbe da ni vile vile tu kama kijijini.
Ndugu yangu, kwani ni maisha gani umepita kijijini?
Maisha magumu kijijini, ndio maana nikaja mjini kutafuta maisha, lakini naona iko vile vile tu. Hata heri ningekuwa nimekaa huko kijijini kuliko kuja huku mjini. Nahangaika tu.
Kijana, umekuja mjini, si ndio? Huku ndo kwenye pesa. Ila vijana wengi ni kama wamefumba macho. Lakini kama upo tayari kupata pesa na uwe tajiri kama mimi, ongozana na mimi.
Shetani atukuzwe
kwa nguvu zake zote. Mkuu, niko na huyu kijana nimemleta. Shida yake anataka utajiri.
Kijana, utaweza masharti? Unatakiwa utoe kafara. Unatakiwa uchague kati ya mama yako ama ndugu yako.
Nimekubali. Nitamtoa mama.
Maamuzi mazuri sana kijana.
Kijana, chukua hili yai. Kijana, ongea kwa hilo yai kwamba namtoa mama mara tatu. Dunga! Welcome to the New World Order.
Mama! Una nini?
Bakari mwanangu. Bakari. Bakari mwanangu.
Mama. Una nini mama?
Bakari. Bakari.
Mama nini?
Bakari mwanangu.
Una nini mama?
Bakari mwanangu.
Mama una nini? Mama. Una nini mama?
Bakari mwanangu, nasikia vibaya.
Nini mama?
Mwanangu.
Mama!
Bakari.
Nini?
Mwanangu Bakari. Bakari mwanangu.
Nini mama? Nini basi mama?
Mwanangu Bakari.
Nini?
Kakako hajaja mwanangu, lakini chukua pete hii mwanangu Bakari.
Nini na nini mama? Nini? Nini mama?
Itakulinda mwanangu mwanayo.
Mama nini?
Kako kajaja mwanangu, lakini chukua hii pete mwanangu.
Nini mama?
Bakari mwanangu. Mwanangu.
Mama ni nini mama?
Pete hii usije ukatoa, iwe siri yako mwanangu. Itakulinda mwanangu.
Mama, ni nini mama? Mama. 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 Mama! Mama! Mama!
Nimepata utajiri, lakini moyoni nina maumivu. Lazima niwe tajiri, lakini gharama yake ni kubwa mno.
Wangu. Kaka.
Ah, kaka. Umerudi kaka?
Nimerudi. Una nini, mbona unahuzunika hivyo? Eh?
Kaka. Amefariki mama. What? Mama amefariki mama. Amefariki mama. Mama amefariki.
Ni sawa mdogo wangu, ni sawa mdogo wangu. Lakini mdogo wangu, mimi ningeomba ama ningependelea tutoke pamoja huku kijijini tuende mjini tukaishi pamoja. Ukakae na mimi ndugu yako.
Siwezi, siwezi. Siwezi ondoka nyumbani nende mjini ache kaburi ya mama huku, siwezi kaka. Siwezi. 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 Siwezi.
Nakuomba ndugu yangu please, tafadhali tafadhali. Hata kama ni mfanyikazi nitamweka hapa, tuende mjini mimi na wewe. Ukakae maisha ya mjini. Wewe ndio mdogo wangu.
Sawa. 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 Sawa kaka. Sawa kaka. Sawa.
Usijali.
Sawa.
Nani? Ah,
Masaa yote hayo.
pole boss. Tajiri, huna baya. Karibu boss. Tajiri, huna baya. Huyu boss, hili umelitoa wapi hili boss?
Wasemaje? Ndugu yangu huyu, mdogo wangu.
Bosi, angalia bosi wangu. Bosi. Usem, tena umetoka mjini na huyu mtu bosi. Bosi huyu mtu. Bosi. Sije umeanza kuleta mzimu bosi, umemokota wapi huyu?
Baba, kwani mimi chokora bro, mimi ni mzimu.
Angalia viatu bosi huyu. Huyu angekuja peke yake bosi huyu, basi agonge mlango. Huyu bosi ningemutwanga huyu. Karibu lakini chokora. Bosi huna baya. Ukifa huozi na kuaminia bosi. Karibu bosi wangu.
Wewe chunga mdomo wako wewe. Wewe kauli yako hiyo utaikosa hii kazi. Unasikia? Huyu ni mdogo wangu huyu, eh? Tena mheshimu. Si chokora chokora tu hapa.
Chokora mimi.
Chokora huyu. Eh? Omari, hii kazi ukiendelea uikosa kabisa.
Pole bosi wangu, pole. Samehe bosi wangu.
Karibu kaka, karibu kaka. Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie huru kabisa. Mimi naishi hapa hivi. So usishangae, karibu nyumbani. Karibu ndani, karibu ndani. Hapa ndo tutaishi pamoja.
Sasa kwa nianza na viatu ama
Naweza kuviacha hapo nje?
niache hapa nje?
Eh.
Oh. We.
Ingia Bakari. Bakari gani? Ai, Bakari yani. Una mabadiliko gani? Hapa ndo nyumbani.
We.
Usishangae, karibu nyumbani. Hapa niko peke yangu kwa sasa hii, maana shemeji yako kidogo ametoka kiasi hivi.
Sasa hataki hapa.
Usikae chini, usikae chini.
We, watu wanakaa chini kule kwetu, tunaona mkeka nini? Mimi nimeweza kukaa nyumbani hivi.
Sipendi ndugu yangu akae chini, panda hapa juu, kaa juu.
Kajua wapi sasa hapa niko sawa mimi.
Kaa juu. Bakari, sipendi kwa hivyo.
Nakaa nini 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 nini?
Sijapenda ukae chini ndugu yangu, panda hapa juu.
Mimi sijazoea jua mimi. Eh, we.
Hakuchomi hapa, hakuna miba, kaa tu, kaa. Kaa tu.
Ah, jua naenda chini.
Ni ya sponge, ni ya sponge. Mambo ya mjini huko, huko mjini ndugu yangu eh. Mambo ya mjini. Tulia tu hapo, relax, relax. Hapa ni mjini. Feel free.
Mimi sijazoea mambo mimi.
Utazoea. Tuko pamoja hapa. We masaa yote jisikia utakaa hapa na mimi, eh? Kuna shemeji yako atakuja hapa ni kuintroduce kwake. Unasikia?
Sawa, lakini haya mambo mimi sijazoea jua mimi.
Au utazoea tu, utazoea, usijali.
Sijazoea.
Acha mimi niweke mikoba ndani. Mimi nikimaliza hapa ndo akija yeye tu tutazungumza.
Samahani kaka. Hii nyumba yako inaonekana nzuri sana. Na hii nyumba inaonekana kama ya kifahari. Ulipataje pataje? Maana ulikuwa na maisha magumu sana kule kijijini. Nataka nikuulize kaka, hii nyumba ni yako kweli? Maana tunakalia vitu vya mattress.
Usijali kaka. Ni muda sio mrefu tumeingia hapa. Kwa sasa wewe pumzika. Hapa ndo nyumbani, acha mimi nichukue mikoba niweke ndani na usijali. Tutaongea zaidi.
Sawa kaka. Utajiri wa kaka unipa wasiwasi mkubwa sana. Ni ghafla kwangu. Hivi aliupataje? Sawa.
Bakari, nashukuru kwa kuamua kuja kuishi na mimi. Maana kuja kuishi na mimi hapa mjini ni bora zaidi kuliko kwa kule kijijini.
Asante kaka. Mimi nafurahi kuwa hapa. Nahisi niko na mawazo sana, lakini itakuwa sawa.
Usijali Bakari. Najua hii nyumba ni mpya kwako na utazoea tu, jisikie tu uko huru.
Ni sawa tu. Mimi naona kama ni uchovu. Nitakuwa sawa.
Ni sawa basi Bakari, acha mimi nikajipumzishe kule ndani.
Sawa. Sawa. Kwa sasa siwezi lala bila kuoga. Acha niingie bafu nikaoge. Hii ni ndoto tu. Lazima iwe ndoto. Hakuna kitu kama hicho kinaweza tokea katika ulimwengu halisi. Hii ni ndoto. Ingia, mlango uko wazi.
Bakari. Vipi Shem? Umeamkaje? Nimekuja kuangalia kama umeamka salama.
Ndio. Nimeamka salama. Usiku wangu
Uko sawa?
umekuwa kawaida tu.
Kama kuna kitu kinakusumbua, unaweza ongea basi.
Hapana. Mimi nipo sawa. Labda tu ni uchovu. Nitakuwa sawa baada ya muda.
Ah. Basi sawa shemegi. Mimi nipo nje ninashughulika kidogo. We maliza usingizi wako alafu utakuja.
Ni sawa.
Haya.
Bosi Sudi, sasa wewe ni tajiri lakini huna nguvu za kutosha. Yaani wewe ni bosi maskini. Nakuhitaji uje tuzungumze huku nyumbani kwangu sasa hivi.
Mimi nachukia umaskini. Nitafanya vyovyote vile ili niwe tajiri, hata kama ni kutoa kafara nyingine.
Habari yako kaka?
Nzuri Bakari, vipi uko sawa?
Nipo sawa. Vipi usiku wako? Umeendaje?
Mimi usiku wangu tu ulikuwa mzuri.
Shemeji, chai tamu kweli.
Naam. Shemeji, sielewa tena mimi ni mtoto wa Kiswahili. Sawa, lazima tangawizi kiasi. Ndiyo.
Nuru, nilikwambiaje kuelekea uvumbani kwa chai, eh?
Nisamee mume wangu. Niliteleza tu. Na kwa kawaida itajirudia tena.
Hata chai yako ina ladha kabisa, ni hata sinywi kabisa hivi. Bakari! Bakari!
Shemeji, una nini?
Nilikuwa naigiza tu. Mimi ni mwigizaji, nilikuwa naigiza tu.
Kakako bwana na mambo. Hem, kaa naye umuongeleshe bwana. Mwanishtua bure.
Ni sawa Bakari, lakini wakati mwingine usirudie tena, maana umeshtua sana ndugu yangu. Wacha mimi niingie ndani.
Ile nikiliongea ile itaonekana chizi. Sawa tu. Hivi haya matukio mbona na peke yangu tu? Ina maana kaka na shemeji hawaoni haya? Toka nimeingia hapa ndani Naona matukio ya ajabu tu. Ni nini iko nyuma yangu? Mbona sielewi tu? E Mola, niondolee haya. Nimechoshwa kabisa. Nimechoka.
Kaka. Kaka.
Naam kaka.
Pole sana kaka. Najua namkumbuka mama. Sikuweza kuja kuhudhuria mazishi ya mama. Nilikuwa nje ya nchi. Naomba unisamehe sana kaka.
Usijali kaka. Hii yote ni mpango wa Mungu. Mungu ametoa na Mungu ametoa. Kikubwa tusikose kusali. Nakwambia kazi njema.
Ni sawa.
Sasa shemegi, mi kidogo naelekea huko nje, naenda kuangalia rafiki yangu mwingine hajisikii vizuri.
Naam. Sawa basi.
Usijali.
Nasikia ice cream, sijaiona.
Usijali, nitakuletea.
Sawa.
Huyu bosi anakaa kama simuelewi. Kwa sababu mwezi umefika, yeye ametoka nje. Au nikachukue kale ka friji kale niwe ndo nimejilipa. Miezi mitatu. Ah, haiwezekani hii. Hii haiwezekani. Mimi ni askari bwana. Unafikiri kazi ya gate unafikiri ni mzaha wewe? Yaani nasimama hapa kwanza asubuhi, usiku mpaka asubuhi. Takorofishana huyu bosi. Ah, sijikuwa naongea alafu yeye yuko hapo anachungulia tu, lazima nimchungulie kwanza. Ah, bas. Ameenda. Hapa leo ni leo. Akirudi hapa namwambia, akikataa nachukua friji. Hii kazi ni ngumu bwana. Ah, boss, na wewe pia unatoka?
Natoka. Lakini shemegi yuko ndani. Ukihitaji kitu utamwambia, ni sawa?
Sawa. Mama, nini tena hii?
Shauku, shikamoo.
Marahaba.
Leo nataka uniuzie mboga nzuri, yani mboga ile nzito nzito kabisa.
Hapa mboga utapata. Hapa kuna mchicha, kuna sukuma, kuna mnavu. Wewe unaseme tunataka mboga gani?
Hata hapa hivi naona kuna mkunde. Niambie unataka mboga gani?
Baba unachukua wewe.
Hapa hivi hii ni shilingi 20. Hii ni 20. Hii hapa ni shilingi 5. Sasa chagua wewe unatakaje?
Mimi nataka mchicha. Mchicha hii hapa nzuri, na nataka mchicha kama mchicha mafungu mawili. Hii inanitosha. Alafu kiniwekee pia mnavu hapo kiniongezee. Alafu nipe na ndizi 6 hivi.
Ndizi 6. Umesema ndizi 5 ama 6?
Sita eh.
Sawa. Dada, hapa ndizi umepata bila shida kabisa. Karibu mzee.
Asante.
Ehe.
Nataka tomato, wajua sisi ni watu wa kupenda kukaranga karanga.
Kabisa kabisa.
Asi naweza kulipia kwa simu?
Sawa, wajua.
Sasa bila shaka nitakusomea. Ehe, tomato shilingi 10.
Shilingi 10. Sasa nipe za 30.
30 eh. Chagua mzee, sije nikakuchagulia ndogo.
Naweza kachagua zile nononono kama mimi mwenyewe alafu ukalalamika.
Chagua, chagua, peleka nyumbani ili mama watoto afurahi.
Asa niweke namba yako.
Sawa sawa.
Ah, sawa. Haya, nishaweka. Dada, una simu nzuri. Haya, asante. Karibu tena.
Aya. Asante Shauku.
Haya. Yes, karibu mzee.
Haya, asante.
Ehe.
Tomato bei gani tomato?
Tomato shilingi 10 hapa tomato.
Aha.
Chagua ile neno unayotaka kama wewe mwenyewe.
Sawa, manake wajua nikichagua mwenyewe. Chukue yani basi ulitie kwa shamba.
Ehe. Kabisa.
Haya, na bwana, ni wajibu, ni wajibu.
Shangaa mke unaye unakuja mwenyewe. Sawa sawa mzee.
Wajua kuoa si kwamba umeoa basi mke awe ni kama mfanyakazi wa nyumbani. Lazima hata mara nyingine umfulie.
Kabisa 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 mzee. Asante mzee. Hapa jumla itakuwa ni 40.
40 sawa sawa. Teregesha yako kwa 10 angalau tukanunue karoko cube.
Asante sana. Au sijali, huwezi acha mzee.
Ya vile. Wajua madada lazima
Asante mzee.
sawa sawa.
Ni nani?
Ni mimi shoga yangu.
Nakuja. Oh, ni wewe shogangu.
Ni mimi, niambie vipi?
Mbona poa, mbona siku hizi hata ukianza kuja unitaarifu?
Nakwambia stress bwana, yani mimi mpaka ninachoka, hebu tuingie ndani.
Ah, jamani karibu ndani tuongee. Wa, jamani. Mbona umekunja sura hivyo? Ni kama uko sawa. Kulikoni?
Mimi naumwa bwana, alafu shida nyingi tu nyumbani.
Mwana nini tena? Hebu karibu ndani. Sawa, usijali. Haya, karibu ndani shogangu.
Asante.
Karibu. Jamani. Hapo kwangu kuchafu, usiojua tena mambo mengi. Karibu kae.
Asante shosti.
Oh. Haya. Vipi, mbona sura umeikunja kunja hivyo? Kuna nini? Ama ni huyo maskini wako ashaanza kukurusha akili? Badala utulie pale, wataka niambie kunaendelea nini huko?
Bwana hata kuongea hivyo. Ujue hata ingekuwa si yeye, saizi sijui kama mimi ningekuwa niko wapi.
Sasa wewe anakusaidia na nini kwa sasa?
Ujue sasa yule alitoa figo yake, mpaka saizi mimi ndo naishi sasa. Yule mwanaume wadhani anasaidia nini? Ama yule mwenye ambaye niko naye angekuwa amekubali kweli kunitolea figo. Bwana ukiongea hivyo nikosea sana. Sasa mimi ninatoka nyumbani na kuja hapa. Nafikiria pengine rafiki yangu wa karibu unaweza nishauri kitu ya maana. Kumbe yule wewe unajua napitia shida ngapi pale kwa ile nyumba?
Sasa kitu ya maana chenye unataka nikushauri ni nini zaidi ya kukwambia tu uendelee na yule tajiri?
Yule jamaa tangu niingie pale kwake hajawahi hata nigusa mwili wangu. Wafikiria mimi naishije pale kwa ile nyumba wewe?
Shida yako wewe ni ushamba. Shida yako wewe ni ushamba. Wewe wafikiria matajiri wanafanya vitu ovyo ovyo jamani.
Kwa hiyo sasa wewe watarajia mimi nikae pale nifanye nini sasa?
Shoga, nakwambia hiyo nafasi ningeipata mimi. He? Ningeitumia venye inapaswa kutumiwa.
Nakwambia mtoto mimi ningejishaua asubuhi naamka miguu juu juu. Wewe mwenzako hata hujui hata kuitumia hiyo nafasi. Yaani sasa nakusaidiaje? Wewe fuata tu huyo maskini wako mwenye hata kusaidia. Alikuweka figo haya alafu ikaendaje?
Na hii kitu nakwambia wewe peke yako. Kumta mimi na uhama kwa sababu mimi sitalala na mwanaume. Yaani nikape nalala na gogo. Eh? Yaani mwanaume yani sijui hasimiki ama sijui kafanywa nini. Yaani kwa hiyo yani mimi nitakuwa nikilala kisa maana natafutiwa pesa naletewa. Ona mimi huu mtaa nautoka. Sitairudi tena. Yaani nafuata huyo huyo maskini wangu. Afadhali niende yani niwe na raha na maskini wangu kuliko niwe na huzuni na yule tajiri.
Sasa wewe una ulazima gani wa kuwa hata mkilala kwa kitanda akugusa kufanya? Si kuna vibenteni. Wewe tumia pesa yake, tafuta kijana mwenye utakuwa anakuja kama ametoka, unakuja unafanya mambo yako, unamaliza. Si pesa unazo? Ama shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Ama ni lazima gani akuguse? Akitaka kugusa gusa basi akuguse. Asipotaka nao kwani kuna shida gani? Angalia kibenteni kiwe kinakuja kwa nyumba ama unakifuata unaenda kodi. Wewe unajua wewe unajichanganya mwenyewe. Yaani shoga yangu nakwambia mimi ningeipata hiyo nafasi. Alo mjini ungenijua mjini hii, yani kwamba ingenitambua. Manake mimi ningetaka hata magari, yani kila kitu ningetaka. Sasa angalia manywele yenyewe hivi alivyo. Hivi shoga yangu kweli wewe?
Hebu niache bwana.
Unajua unajichanganya wewe. Mimi nakwambia hapa waniona kama mimi ni zuzu, mimi sina akili, si ndio?
Ulivyo wewe sivyo nilivyo mimi. Wewe waviweza vya kuenda kutafuta kibenteni aje kushughulikia, lakini mimi siwezi chiti ndugu, siwezi.
Sasa wewe hai.
Mimi nikishika mwanaume ni mwanaume. Na sasa hivi venye ambavyo mimi ninatoka kwake kwa yule jamaa, mimi siendi tena.
Wewe utanikoroga tu akili. Sasa tufanye hivi sasa. Ni sawa? Sijui hapo kufikia hapo tutakuwa tumeelewana. Si huyo maskini wako ndio unamtaka? Kwa sababu unaona sijui hata yani wewe, yani ni kama ambaye yani haujasoma, ni kama ambaye hauna akili timamu. Hivi yule maskini like seriously, eh? Yule maskini atakupeleka wapi?
Kuzimu.
Atakupeleka kuzimu? Basi si ungebaki hivyo, endeni basi mkufe kwa sababu hata hauambiliki. Mimi hata nikwambie nini tena zaidi ya kukwambia ukae.
Ah, we bwana niache.
Angalia, hebu ngoje nikakutafutia maji maana hata naona kichefchef.
Sasa mimi hata nafanya nini jamani? Ah. Mimi kwa yule mwanamume mimi sirudi. Mimi naenda zangu kijijini, afadhali niende nitasikia na yule maskini wangu kuliko yule tajiri mimi simpendi kabisa.
Odi. Odi.
Karibu pita, mlango uko wazi huo. Ah, wajiona tajiri lakini maskini sana we kijana.
Ndio nimekuja. Nimeona simu yako. Alikuwa sema nini?
Kijana Sudi, nakushangaa sana huu tajiri wako. Wawezaje kuridhika na milioni 1 mpaka ukitaka pesa zingine lazima ukope?
Sasa utanisaidiaje? Maana mimi nahitaji tajiri zaidi.
Sasa hapo ndipo ilipokuwa napataka mimi. Unajua Pia mimi sikuwa na nguvu za kutosha, lakini nilipofanya kafara nyingi bado haikutosha. Lakini nilipoamua kutoa uhai wangu kwa mkuu, maisha yangu yalibadilika na niko na nguvu kupitiliza. Kwa sasa mimi niko na nguvu na utajiri zaidi. Kwa nini wewe pia usitoe? Tukawa sawa.
Na kwa nini nikitaka kuingia katika tendo la ndoa na mke wangu mambo hayawi? Hivi unajua nini kuhusu jambo hilo?
Sudi, wataka kuoa ama uko na mke nyumbani? Mbona unataka kumwacha mjane mke wako? Na kuhusu hilo la kuwa jogoo hapandi mtungi, hilo ni agano, kila mmoja nalo. Pia mimi niko hivyo. Kwa hivyo amua, kama unahitaji utajiri na nguvu za kutosha, basi avoid hayo mambo yote. Lakini tuachane na hayo yote. Mimi nilikuwa nimekuita hapa nikukumbushe kuhusu kikao jioni. Kwa hivyo uamuzi uko kwako. Kupatikana kwako ndo kuongeza utajiri wako, kutopatikana ndo kufifia kabisa. So chaguo ni kwako, kukumbusha tu.
Hii pete ndo yenye mambo hii. Mbona una peke yangu tu? Wewe ni nani? Na mbona nipo hapa? Hapa ni wapi?
Usiogope, usiogope, usiogope. Hapa upo mahali, hapa upo mahali. Wewe ni mbali, wewe ni mbali, wewe ni mbali, wewe ni. Hapa umekuja ili kuelewa maana ya baraka zako.
Baraka. Mama! Omari, nini? Sasa mwana tukio gani Omari? Omari! Kuna nini? Omari! Omari! Mazoezi amezidi sana hapa ndani. Omari pia anaona.
Atukuzwe shetani.
Na nguvu zake zote za giza. Tumepata nguvu za kutawala dunia, bali hatujapata nguvu za kuimiliki dunia.
Ujio wako unanipa wasiwasi. Kuna lolote jipya?
Wakuu wamenituma. Kuna kazi ulipewa ya pete. Je, umekamilisha?
Nipeni muda, nitalitekeleza hilo. Japokuwa nina nguvu, kazi hii si rahisi.
Upewe muda. Umepewa muda wa kutosha. Umeshindwa na kazi, Shauku?
Hapana. Waambie wakuu waniongezee muda. Nitalitekeleza hilo.
Ni sawa Shauku. Nitaongea na wakuu. Natumai watakuelewa.
Ni nani? Nakuja. Ha. Karibu.
Asante shemeji.
Oh, ni wewe.
Ndiyo ni mimi.
Karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu. Karibu ukae.
Asante sana shemeji.
Ah, karibu, karibu ukae.
Nashukuru za hapa.
Ah, za hapa nzuri.
Nimefurahia sana.
Na siku hizi umepotea kweli.
Shughuli shemeji, ni kazi, mambo ya kazi, si unajua tena mihangaiko ya kila siku.
Ndo hivyo.
Ndo maana basi siku hizi na unanikosa kosa, nakosa kukutembelea basi sababu ni hiyo shemeji.
Ah, usijali. Ndo hivyo wajua. We maisha wajua siku hizi ni kung'ang'ana.
Ni kweli kabisa shemeji. Na ndo maana siku hizi hunioni, lakini sasa pia wewe naona hali yako sio mbaya siku hizi.
Ndo hivyo. Mambo ya kawaida. Wajua haya maisha ni ukubali tu.
Naona
Yakubali vile yako manake si rahisi. Karibu.
huyu rafiki yako ulimpesa lini? Manake ni muda sasa simuoni kabisa.
Oh, huyu Nuru. Ah, Nuru alitoka hapa. Alisema anaenda kijijini.
Alielekea kijijini? Mbona bila taarifa?
Sasa sijui kwani iliendaje endaje?
Na najua sio kawaida yake kabisa kutoka bila taarifa.
Alitoka akienda. Lakini hivi mbona usiachane tu na hayo mambo ya kumfuatafuata Nuru? Naona ni kama unajipotezea tu muda. Ha? Ni muda mrefu sasa umekuwa ukizunguka huku na huku. Nuru, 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 Nuru. Hivi wewe hata mwenyewe ukijiangalia, Nuru utamsaidia na nini?
Shemeji, mimi naona ungeachana tu na hayo. Lakini kwani alikwambia anaenda kufanya nini huko kijijini?
Mimi kiukweli hajaniambia chochote kile. Hakuna maagizo yote aliyoniachia.
Shemeji, wewe ni rafiki yake, tena rafiki yake wa karibu sana. Na najua kabisa kwamba palipo nuru hapakosi husna, na palipo husna hapakosi nuru. Sasa unanishangaza sana unaposema pia wewe ameondoka bila kukupa taarifa.
Shemeji, Mimi hapa sioni haja ya kuenda huku na huku huku na huku, kwa sababu naona ukiteseka bure, na kama nilivyokuambia huwezi msaidia chochote Nuru. Ukweli ni kwamba Nuru alipata mtu mwenye pesa, mtu mwenye anaweza muweka vizuri, yani anaweza mmiliki vizuri. Sasa hivi unafikiria wewe ungewezana na Nuru kweli? Haina haja ya wewe kupita huku na huku. Wewe achana na Nuru, sawa? Achana na Nuru kabisa, afate maisha yake, kwa sababu naona ni kama wewe unataka kumchanganya, eh? Nuru kwa sasa amepata mtu mwenye uko na pesa, lakini sasa wewe ndio unamchanganya akili, unamkoroga akili. Sasa mimi ninalokuambia ni hivi, achana na Nuru kabisa, kwa sababu hakutaki tena. Huo ndio ukweli, kwa sababu nimeona haina haja ya kufichana fichana. Nuru hakuhitaji kwenye maisha yake, kwa sababu hautamsaidia na lolote.
Shemeji, nikwambie kitu. Nuru nina mapenzi naye makubwa sana. Ananipenda na mimi nampenda. Hicho ndo ninachokiamini kabisa. Wala nitaamini kile kilichomo akilini mwangu. Sitataka kusikiliza mtu.
Wow. Sasa wewe unafikiria sahihi Nuru atakaa mahali afikirie mapenzi ya dhati? Hata mimi mwenyewe siwezi. Sahihi watu hawatafuti mapenzi ya dhati bwana. Sijui kama unaelewa. Sio hayo mapenzi yako ya dhati labda. Wewe angalia, hapa tusiongee mengi tukajazana mate kwa midomo nini. Nuru hana haja na wewe, amepata mtu mwenye anaweza mmiliki akamweka vizuri. So wewe naona tuji kusanye kusanye utoke kwa nyumba yangu.
Hata ukinifukuza, mimi siwezi nikabadilisha akili yangu. Najua Nuru ananipenda na mimi pia nampenda. Kwa hiyo mimi acha niende.
Sasa naona tu utaendelea kubaki na hiyo nyimbo yako, ananipenda, ananipenda, tunapendana, mapenzi ya dhati, mapenzi ya dhati. Mtu atakosa kuangalia mtu mwenye pesa akuangalia wewe maskini jeuri. Wewe ulivyo hivyo wewe. Hata hivyo wewe mwenye. Hebu angalia, jikusanye kusanye. Jikusanye kusanye uende. Maanake hata naona umekuja kuniharibia siku yangu. Nilikuwa na vitu za kufanya mingi sana. Toka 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 toka.
Sawa.
Toka.
Mimi ninaenda.
Hizo nenda.
Lakini upendo wangu kwa Nuru.
Lakini nini? Nenda bana, upendo wako nini? Mapenzi hayo. Nenda, watu wanaangalia, wataangalia pesa ama wataangalia mapenzi. Nenda. Siku yangu, toka toka toka. Toka. Nuksi hizi bana. Hebu ngoja. Toka. So, hey. Nuru bana, yaniletea manuksi zingine za watu wake, maskini wake. Hivi huyu msichana ana shida gani lakini? Sasa hivi utakuwa ukikuja tu Nuru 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 Nuru, mapenzi ya dhati, mapenzi mpaka lini?
Shetani atukuzwe.
Kwa nguvu zake zote.
Samahani mkuu, naomba uniongezee utajiri na nguvu zaidi.
Sawa, lakini kuna masharti zaidi. Unahitajika utoe uhai wako kama sadaka. Pia nahitaji uniletee damu ya msichana bikira.
Utajiri wako hautakuwa na kikomo. Sharti la mwisho, hutakiwi kulala kwa kitanda maisha yako yote. Unahitajika kulala sakafuni maisha yako yote. Sawa?
Sawa sawa mkubwa.
Leo kuna kazi nawapa. Kazi yenyewe ni kutafuta pete. Hii ni kazi niliyopewa na ni lazima niitimize kabla ya muda kuisha. Mashetani wamenipa nguvu na uwezo, na nyinyi pia mnawatumikia shetani. Kwa hivyo nimewapa siku 7 kuifanya kazi hii.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Juma.
Naam mkuu.
Nakuamini Ninaomba ndani ya siku 7 uwe umeniletea pete hiyo.
sana. ndio Mkuu, hiyo ni kazi nimezoea. Hakuna kitu chenye kitanishinda.
Na wewe Sudi, ninakupa siku 2 uniletee damu hiyo.
Na mkuu,
Sawa?
Sawa.
Naomba mtimize masharti bila kukosa.
Sawa.
Awa vipi kaka?
Poa sana.
Safi tu.
Vipi?
Ah, nimezunguka sana kweli, jua nalo.
Niambie.
Ah, kuna juisi baridi?
Ah, juisi hakuna.
Hakuna juisi?
Hakuna.
Hakuna maji?
Hakuna maji.
Sawa. Na mbona inaonyesha kama naweza kupambana na pete. Hii ina maana gani kwangu?
Ah, umerudi tena?
Ndiyo, nimerudi tena. Nimeota naweza kutumia pete hii. Je, inawezekana?
Usijali, yote uliyoyaona ni ishara kwamba muda umefika wa wewe kuanza kupambana na mashetani wanaoitafuta pete hiyo.
Usijali, yote uliyoyaona ni ishara kwamba muda umefika wa wewe kuanza kupambana na mashetani wanaoitafuta pete hiyo.
Ukijua kuitumia kwa hasira na busara, utaweza kushinda.
Ukijua kuitumia kwa hasira na busara, utaweza kushinda.
Lakini mashetani wakipata pete hiyo, dunia itakuwa mikononi mwao.
Lakini mashetani wakipata pete hiyo, dunia itakuwa mikononi mwao.
Dunia iliyomo mikononi mwako kwa sasa.
Dunia iliyomo mikononi mwako kwa sasa.